Mtazamaji wangu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Ni asubuhi ingine njema, ningetaka nikualike hapa kwetu kanisani Jumanne, Jumatano, na tena ni wakati mwingine mzuri wa kuombea nchi yetu ya Kenya. Tuombe hii mambo ya mashule kuchomeka, tukatae katika jina la Yesu Kristo. Tena tuombee nchi yetu kuwe na amani na umoja uwe katika nchi yetu, na hii mambo ya maajali tuikatae katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe wa Bwana ya kwamba kuna watumishi wa Mungu ambaye walikufa na mafuta, kama mtu anaitwa Elijah. Elijah alikuwa anatoroka na mafuta, na tena Elisha aliporithi tena naye alikufa na mafuta. Ile mafuta haikusaidia mtu yoyote. Ni wakati mzuri tujue kwamba mafuta ni ya kufanyia watu kazi, ndio wabarikiwe na waponywe na wabarikiwe katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika neno la Bwana. Sema mafuta.
Mafuta.
Nataka mafuta.
Nataka mafuta.
Nataka mafuta.
Nataka mafuta.
Hallelujah.
Hallelujah. I know.
I know.
I know.
Ah, ambia mwenzako.
Yes. Hey.
I know.
I know.
I know.
I know. Hey.
Soma dadi.
Mwenyezi Mungu.
Soma. Kaa chini kwanza, kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza. My, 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 my. Watu wamekupiga. Watu wanasema haiwezekani.
Ndio.
Na najua kama Elijah alikuwa anajua mafuta haina dhamana, angepaka Elisha.
Yes. Ndio. Ni kweli.
Lakini juu alijua kile Elisha atafanya, akajua mimi nitaondoka na mafuta yangu, hakuna miujiza itafanyika.
Yes. Hey. Ndio. Yes.
I am telling you my brother, chochote kiko kwenyu kimekataa, kile kilikataa, ndoa ikakataa, biashara ikakataa, haleluya, kazi ikakataa.
Hey. Ndio. Yes. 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 Hallelujah. Yes.
My God, siku ya leo, siku ya leo lazima mafuta itafungua njia.
My God. Yes. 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 Ndio. Hey.
Soma dadi, soma.
Mwenyezi Mungu amenituma niende mtoni Yordani.
Hey. Amenituma wapi? Sikia, Elijah atawasha uongo, mwambie kumbe hata watumishi wengine wako uongo.
Kumbe watumishi wengine ni waongo.
Eh? Asikia ati Mwenyezi Mungu amenituma Jorodani.
Amenituma
Mwambie hata Jorodani tutavuka na wewe.
hata Jordan tutavuka na wewe.
Tutavuka na wewe.
Tutavuka na wewe.
Mwambie hiyo majaribio, hiyo ya Jordan, tuko pamoja na wewe.
Hiyo majaribio ya Jordan, Tuko pamoja na wewe.
Mahali utapitia ndio nitapitia.
Mahali utapitia Ndio nitapitia.
I'm very happy.
Yes.
Kile yote shetani alifunga, lazima kitafunguka.
Yes. Ndio. Yes. Hey.
Ah.
Hello.
Ambia mwenzako, wacha kuniangalia vile unaniangalia.
Ndio. Ndio.
Mwambie ni saa hii tu.
Ni saa hii tu.
Ni saa hii tu.
Ni saa hii tu.
I'm coming.
I'm coming.
I'm coming.
I'm coming.
I'm still coming.
I'm still coming.
I'm still coming.
I'm still coming. Hey.
Manabii wamemwambia Elisha, huyu mtu yako, bwana yako anaenda.
Ndio. Ndio.
Akamwambia, I know, but I'm still coming.
Yes.
I'm still Coming.
coming.
Soma dadi.
Lakini Elisha akasema, naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe mwenyewe uishivyo, sitakuacha.
Lakini Elisha akasema, naapa kwamba kama Mwenyezi Mungu aishivyo na kama wewe mwenyewe uishivyo, Sikuachi.
Basi wakaenda pamoja.
Basi Wakaenda pamoja.
Manabii 50 wakafuata Mpaka
Manabii 50 wakamfuata. Sikia sasa, manabii wamejiokeza wengine 50.
Ndio.
Sema wakati baraka inakuja, hata manabii watakupiga.
Ndio. Ndio.
Hata wachungaji watakupiga.
Ndio.
Hata wainjilisti watakupiga.
Yes.
Hata maapostolo watakupiga.
Ndio.
Lakini kitu moja, shikilia maono.
Yes. Yes. Hey.
Oh. Manabii 50 wakamfuata, wakamwambia nini?
Mpaka mtoni Yordani.
Mpaka mto Yordani.
Eliya na Elisha.
Ngoja, wanamfuata juu wanajua Yordani ni mahali pa mwisho ma Eliya kufanya miujiza. Na hapo ndio mahali pa mwisho makufanya miujiza ya mwisho.
Ndio.
Alimdanganya mara tatu. I am telling you my brother.
Yes.
Hii ndio mwisho wako wa kudanganywa.
Hey,
Hii ndio mwisho wako wa kudanganywa.
hey, hey.
Haleluya.
Asifiwe.
Amen.
Mara ya tatu
Ndio. Hey.
muujiza unatendeka.
Ndio.
That day, sema that day.
That day.
That day.
That day.
Yesu akafufuka.
Yes.
That day.
Ndio.
Maisha itabadilika.
Yes.
That day.
That day.
Nitapokea mafuta. Nitapokea mafuta.
Yes.
That day.
That day.
Yes. That day, miracles coming.
Hey.
That day.
Yes.
Yes.
Hata wamama wana watoto, tumbo zitafunguka.
Yes.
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 Wale hawana biashara, biashara itafunguka.
Yes.
Wale wajaolewa wataolewa.
Yes. Yes. Yes.
That day,
That day.
Oh, that day,
Hey. That day.
miracles happen now.
Yes.
that day, that day.
That day. Yes.
Wapendwa, umedanganywa sana.
Ndio.
Hii ni siku ya tatu.
Siku ya tatu.
Bure Jeriko ilianguka.
Yes.
Ninasema leo Elisha akirudi, hata mawe ya Jeriko haitamuzuia.
Leo. Yes. Hey. Ndio.
Oh!
Hallelujah. Hey.
Yes.
Unajua kitu kingine hamukuelewa?
Ndio.
Tulikuwa katika hali ya maono na ufunuo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Tumefunga na leo ndio tunafungua.
Ndio.
Mwezi wa 7.
Hey, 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 hey.
Ndio tunafungua. Ndio tunafungua.
Ndio.
Leo ndio tunamaliza mlima yule tulikuwa tunafunga vikwazo ya
Yes. Hey. Yes. Hallelujah.
My.
My.
Daddy soma, soma daddy sikia.
Na tunasoma mstari wa 7.
Soma daddy.
Manabii 50 wakawafuata mpaka mtoni Yordani.
Hey. Tusome, soma wega.
Wakamfuata mpaka mtoni Yordani.
Ambia mwenzako, wengine watakufuata wakupige, lakini mimi amunishiki ngwe.
Wengine watakufuata wakupinge. Ngwe.
Mwambie ngwe.
Ngwe.
Mwambie
Ngwe.
mlikuwa mnafikiri nitarudi nyumbani mwezi wa 6, lakini mlikuwa mnafikiri mwezi wa 7 huu nyumba yangu itafungwa.
Ngwe. Ngwe.
Ngwe.
Ngwe.
Mwambie ulikuwa unafikiri mwezi wa 6 umeisha, mimi niaibike, lakini tarehe 3 mwezi wa 7 mambo inabadilika.
Hey. Ndio.
Oh!
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Soma dadi.
Eliya na Elisha wakasimama karibu na mto.
Wakasimama karibu na mto, nao manabii wakasimama mbali kidogo.
Nao manabii wakasimama mbali kidogo. Eliya akalivua.
Haleluya. Ambia mwenzako, wale hawajui kile ulikujia Jesus Winner watakuwa mbali na wewe.
Ndio.
Wale hawajui kile ulikujia, waambie watajionea.
Watajionea.
Waambie watajionea.
Watajionea.
Waambie watajionea.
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 Watajionea. Hey.
Oh. Eliya akafungua vazi lake.
Vazi lake.
Elisha ako hapa, manabii amesimama hapo. Wacha nikuambie, kuna watu waliangalia Jesus Winner iishe, lakini wanaona ngo.
Ngo.
Kuna watu walifikiri wewe unaisha, lakini ngo.
Ngo.
No.
Kuna watu walifikiri watakusika, lakini unajua kwa nini manabii walikaa pale?
Lakini ngo. Ndio.
Walikuwa wanagojea juu wanajua Eliya anashukuriwa na wanajua Mungu amewaongelesha, kwa sababu walikuwa na unabii na walikuwa wanajua huyu mtu anaenda. Wakifika Jordan ataenda, atashukuriwa hapo. Akajua, wakaenda kujiangalilia. Naye Elisha ako hapa kwa hapa, back bumper to bumper.
Bumper to bumper.
Akipiga break, mataa ya nyuma inamulika Elisha. Niko bumper to bumper.
Niko bumper to bumper.
Hakuna mahali naenda.
Hakuna mahali naenda.
Mwambie siendi mimi.
Siendi mimi.
Haleluya.
Hallelujah.
Akatoa joho yake, akaweka juu ya maji, njia ikapatikana.
Ndio. Yes.
Eliya kupita, Elisha ako hapo, alipita, Elisha amekatalia.
Yes. Yes. Hapo.
Haleluya.
Ambia mwenzako, mimi kile nataka ni mafuta.
Ni mafuta.
Kile ninataka ni mafuta.
Kile ninataka ni mafuta.
Mwambie mafuta.
Mafuta.
Mwambie mafuta.
Mafuta.
Na kitu moja, kama muangalie na mkuwe na ufunuo ya haraka sana. Wakati Eliya alikuwa anaongea na Mungu apake Elisha mafuta, manabii walikuwa wamefunuliwa na wakajua anaenda, lakini hawakujua si hao wamekuwa wakitabiria watu. Kuna mtu wako kwa shamba anapakwa mafuta. Niko na kitu mzuri leo nataka kukuambia. Kuna watu wamekuangalia juu waliokoka kitambo, juu wanaongea na lugha raba shaka raba buzaya, wanafikiri hao ndio watakuwa mbele yako.
Ndio.
I am telling you my brother, upako inakuja kwako.
Hey! Yes!
Hallelujah!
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 Aya, na ndio manabii wanajua Elisha atabaki pale, lakini hawajui.
Hey! Ndio.
Haleluya! Hata kama nimetoka kwa shamba, hata kama nimetoka kwa kulima na ng'ombe, kuna mafuta nimeona.
Yes. Yes. Ndio.
Ambia mwenzako nimeona mafuta.
Nimeona mafuta.
Nimeona mafuta. Hebu nisikie hapa. Kuna watu wameishi na wewe na hawajaijua kile uko nacho. Kuna watu wameishi Jesus Winner na hawajaijua kile kiko hapa, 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 hapa.
Ndio.
Kuna watu wajui.
Yes.
Lakini Elisha kutupiwa nguo akafunguka macho.
Ndio.
Akajua this man is a servant of God.
Yes.
This man akona mafuta isiyo ya kawaida. This man anaenda na kile anaenda nacho aendi nacho.
Yes.
Wakati alienda akashukuru Elisha, Elia alishukuru na gari ya moto.
Ndio.
Elisha alikimbia akaita, oi, gari la moto. Wakati ule na ile nguo, hata Biblia haisemi Elia alifungua nguo. Sikia, akienda haisemi mahali Elia alifungua nguo. Kile kilifungua nguo ni sauti ya Elisha. I am telling you, ukitaka mwaka huu ubarikiwe, itana sauti mbinguni.
Yes.
Kile kilifungua nguo ni sauti ya Elisha.
Yes. Yes. Hey.
Alimwambia Elia, aliambia Elisha, utakapoona nikienda, kile unataka utapokea.
Yes.
Akamwambia I need double portion.
Yes.
Lakini wakati alikuwa naenda hakufungua nguo na hakumpaka mafuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kile alifanya Elisha, alijua this man anaenda, kile nitafanya nitaitana mbinguni.
Ndio. Yes.
Akasema wai!
Eh.
Unajua gari ya moto ilikuwa gari ya Jehova. Akaona huyu ni Jehova ako ndani na moto, akajua huyu ni Jehova Mungu wa moto, atawashiria hiyo moto na itaangusha hiyo nguo ya Elia, na Elisha akachukua ile nguo.
Yes. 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 Yes.
Ninasema siku ya leo, mahali baraka yako iko, itana leo.
Ndio. Yes. Leo.
Itana, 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 itana.
Hey. Yes. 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 Hey.
Au kuna mahali umesikia Elia alifungua nguo?
Hapana.
Akienda hakufungua.
Hakuna.
Elisha aliitana, nguo ikaanguka.
Ndio.
Akachukua upako akarudi naye.
Ndio.
Akafika Jordan, mahali manabii walikuwa wamekaa. Akona upako sasa, akaeka wa haleluya. Nilienda nikiwa nyuma, saa hii narudi nikiwa mbele.
Yes.
Nilirudi nikipitisha upako, sasa niko na upako.
Yes.
Kuna watu walikuja Jesus Winner, lakini leo wataondoka na upako ya Jesus Winner na malaika wa Jesus Winner.
Yes. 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 Hey.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipofika pale akajua leo si mambo ya kuongea.
Ndio.
Now it's not a theory, it's a practical.
Yes. Practical.
Akachukua ile nguo akatupa, akapiga maji, njia ikapatikana.
Ndio.
Akapita pale akakuta wale manabii. Manabii wakamuuliza, bwana yako ameenda wapi? Kwani ametupwa kwa kichaka? Si twende tukamtafute. Elisha akawaambia, sina haja na hiyo, niko na mafuta. I have anointing. I have anointing. Ambia mwenzako, I have anointing.
Yes. I have anointing.
I have anointing.
I have anointing.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ambia mwenzako, mimi kile nilikuwa nataka nimepokea.
Ndio. Nimepokea.
Sasa nimetoka hapo. Elisha, wivu ule ulikuwa Elia, Ameipokea.
Ndio. Umeupokea.
Amepokea. Na sasa utajua kama ninaongea uongo au ninaongea ukweli. Number 1, hapo Pastor Mathenge umesoma enda mstari wa 23 uone Elisha alipoanza kufanya miujiza, akakutana na watoto, akakutana na watoto wakamchekelea, kucheka tu.
Ndio. Watoto.
Maandiko inasema akawalaani duba, wakatoka kwa kishaka wakararua watoto. Kuna manabii walipakwa mafuta, lakini mafuta yao ni ya kulaani.
Ndio.
Sema mafuta ya kulaani.
Mafuta ya kulaani.
Sema hiyo tumeikataa.
Hiyo tumeikataa.
Sema tumeikataa.
Tumeikataa.
Kumbe na ni kweli, ukiwekelewa mikono na mtu ako na wivu utapokea wivu. Utarithi. Alirithi. Kwa sababu watoto kama hawa pressing team, si ni watoto wadogo? Sasa hata hao wakikosea, si ni kuwakalisha chini wakaje? Utawafukuza? Hata nyinyi, hata mkikosea ninawafukuzaga. Juu ni watoto. Elisha.
Elisha aliondoka Yeriko akaenda Betheli.
Sikia, sasa ametoka, sasa ni ako njiani akirudi sasa. Akatoka Yeriko anarudi Betheli. Si unaona alitoka Betheli akakuja Yeriko. Sasa ako Yeriko akienda Betheli. Haya.
Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzomea
Alipokuwa njiani, vijana fulani walitoka mjini wakaanza kumzoea. Sikia, hata hawakuwa na ubaya, ni kumzoea ile kucheza cheza.
wakisema, nenda zako, nenda zako mzee upara.
Wakisema, nenda zako, nenda zako mzee upara.
Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Elisha aligeuka akawatazama na kuwalaani kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Dubu wawili wa kike wakatoka mwituni wakawararua vijana 42 miongoni mwao.
Dubu wawili wa kike wakatoka msituni wakararua vijana 40 na wawili. Sikia, Elisha alitamani mafuta, na manabii wengi katika nchi yetu walitamani vipawa, lakini wamelaani watu ya Mungu. Wamelaani watu wengi hapa, hata kile kinafanya waishi na shida, walikuja Jesus Winner kama wamelaaniwa. Nyuma ukisoma ni mahali alikuta Jericho. Alikuta Jericho, maji pale ilikuwa mabaya. Enda usome peke yako hapo. Maji ilikuwa inatoa mimba, akaibadilisha ikawa maji mazuri. Akaweka chumvi, maji ikabadilika. Muujiza wa pili ni laana. Muujiza wa pili ni aya, si usome Biblia, kwani mimi naongea uongo?
Laana.
Muujiza wa pili ni laana. Hiyo kitu haitafanyika. Nakwambia leo tuko katika under anointing of Jesus Winner.
Yes.
Nobody can touch you.
Yes.
Nobody can touch you.
Yes.
Sema I am untouchable.
I am untouchable.
Mwambie hautanigusa mimi.
Hautaniguza mimi.
Amelaani watoto. Sikia, amelaani watoto 40 wameisha. Mtu badala alete baraka na watu usahau. Mtu ametoka kwa kichaka, na ndio nasemaga wale watu wametoka kwa shida, kwa marigo sana. Wako marigo sana. Akibarikiwa kidogo anaanza tu marigo. Hata mama yake akikuja, toa hiyo viatu weka huko nje, anaanza kuambia hata umekuja na shawa na kukuni, unapigwa ukiwa nje. Utakufa haraka, wacha mchezo. Usilaani mama yako, usikubali mama yako akulaani. Ambia mwenzako, mimi sitaki kukaa kama Elisha.
Sitaki kukaa kama Elisha.
Mwambie sitaki, hata kama nitakuwa na kipawa, sitaki kuwa na kama Elisha.
Ndio.
Unajua watu wengi wanahubiria kama uzuri yote hawa manabii, lakini kuna mambo hawajai funuliwa katika Roho Mtakatifu. Ya kwamba walikuwa manabii wazuri na walipata upako, lakini alilaani vijana 42. Si bomu imewapiga, si bomu, si ajali ya gari imegongana watoto 42 wamekufa, sio shule imechomeka wamekufa. No, wamelaaniwa na Elisha. 42 wamelaaniwa na Elisha, kanisa mzima. Hiyo ni 42, kanisa ya Ushago iko na watu 42. Ni ukweli. Yote imeisha. Mdomo ya nabii. Ambia mwenzako, mimi sitaki wivu.
Sitaki wivu.
Mwambie mimi sitaki kurithi wivu.
Sitaki kurithi wivu.
Wewe salimia mwenzako, mwambie hata kama ulizaliwa ya wivu, hiyo kitu ondoa, ondoa, ondoa.
Hiyo ondoa, ondoa.
Msalimia mwenzako. Salimia, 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 salimia.
Ondoa, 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 ondoa.
Salimia huyo, salimia huyo.
Ondoa.
Salimia huyo, mwambie wacha wivu. Wacha wivu, mwambie wacha wivu. Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Mwambie wacha wivu.
Wacha wivu.
Wacha wivu. Wacha wivu.
Aya, mwambie ukibarikiwa, tubarikiwe na wewe.
Yes. Yes.
Haleluya. Mwambie Mungu akikupatia mafuta, mafuta ileta urejesho.
Hallelujah. Yes. Hey.
Anisikia?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Goja. Elisha. I know.
I know.
Ah, salimia mwenzako mwambie kumbe.
Kumbe. Kumbe.
Mwambie I know.
I know.
I know.
I know.
I know.
I know.
Haleluya.
Hallelujah.
Elisha hakuachia mtu mafuta hata dot.
Ndio.
Na kwanza angewachia mtu yake wa mikono wa karibu na yeye. Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka sasa nikuletee ukombozi, na baada ya ukombozi nitakuletea maushuhuda. Tusaidie watu wafunguliwe.
Yes. Yes. Saidia.
Leo ni kufunguliwa.
Oh yes. Fungua.
Wa. Ashas. Ashas. Simamisheni hao wote, simamisheni hao wote.
Simama.
Simama kwanza. Wengine wakae chini kwanza. Simama, simama, simama. Songa mbele, songa mbele. Inua hao. Inua hao. Lete hapa. Inua hao. Naona kuna wengine wanaletwa pale kutoka juu. Leteni. Hatuwezi kaa hapa na uganga na uchawi. Waharibu hiyo uganga yao.
Yes.
Na naye wafunguliwe.
Yes.
Wafunguliwe sasa.
Yes.
Wafunguliwe sasa.
Yes.
Fire!
Yes. Yes. Yes.
My, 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 my. Jesus name.
Yes.
Uchawi iondoke.
Kutoka.
Uganga iondoke.
Yes.
Majini iondoke.
Yes.
Mapepo iondoke.
Yes.
Uchawi iondoke.
Yes.
Uchawi iondoke.
Yes.
Mapepo iondoke.
Yes.
Uganga iondoke.
Yes.
Majini iondoke.
Yes.
Fire!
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 In Jesus!
Name.
Amkeni mwende. You are free now. Mtazamaji wangu, kuna watu walikuja hapa, wengine walikuwa natokwa na mimba, mwingine alikuwa na TB, wengine walikuwa na magonjwa mbalimbali, na wengine hata walikuwa wanakosa watoto, lakini walipokuja hapa wakaombewa na sasa wamepona na wamebarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena.
Amen.
Naitwa Jen, nimeokoka.
Ndio.
Yesu ni Bwana.
E.
Nilikuja hapa kanisani nikiwa na kilio sana.
E. Ndio.
Kuna wakati watu walikuwa wanaombewa wenye wako na infection.
E.
Nilitokelezea hapa mbele tukaombewa.
Ehe. Ndio.
Naye pastor akasema wale wote wajaolewa na wako hapo wabaki.
E. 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 Wakabaki.
Tukabaki.
Ehe.
Naye akanihudumia, akaniambia wewe naye uko na shida, uko na majini, kwa sababu nilikuwa nimesumbuliwa na nilikuwa na shida ya ngozi.
E. E. Ndio. Ndio. E.
Nilikuwa nayo zaidi ya 20 years.
Ehe.
Akaniambia hiyo ni majini nilitupiwa, nikaombewa.
Ehe, mwili kababuka yote. Ehe.
Tangu hiyo siku sijakuwa na hiyo shida tena.
Amen.
Nimeshukuru Mungu sana.
Amina.
Kuwa mgonjwa, nilikuwa ninaenda kuteka maji, nilianguka kwa maji, nikaumia side ya huku left.
E. Pole. E.
Nilipoenda hospitalini nikatibiwa.
E. Ndio.
Sababu nilikuwa kwa kazi, walinifukuza kwa kazi kwa sababu singefanya kazi.
Oi, pole.
Lakini nilipokuja hapa nikaomba.
E.
On Sunday wakati tulikuwa tunaombewa huko juu, tukaambiwa kila mtu asimame na tuombewe.
E.
Ile maombi ya mwisho, naye nikamwambia Mungu, sitoki hapa kabla sijapona.
E. E. Utapona.
Nilipotoka hapo nje sikusikia uchungu tena.
E. Ukapona.
Nilipona.
Amen.
Nina sifa na shukrani.
Sirudie Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Ruth, nilikuja mahali hapa nikiwa na growth.
Amen.
Ya uterus.
Ehe.
Nikiwa na bleed sana. Lakini kupitia kwa mafuta ya mahali hapa na kupitia kwa maombi ya mahali hapa, growth yenyewe iliruka kwa tumbo na ikatoka.
Ate?
Growth yenyewe ilitoka kwa tumbo.
Ikaruka.
Ikatoka.
Kiaje?
Ilitoka. Sifa na utukufu simrudie Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kwanza kanisa, naomba msamaha. Nilikuja hapa last year but one. Nilikuwa na shida ya TB na shida ya figo, nilikuwa naumwa sana.
Ndio.
Nilikuwa nimekonda sana, nilikuwa na shida nikilala kwa kiti.
Ndio.
Sasa venye nilikuja nimekuwa naombewa na hiyo shida imeisha na imeisha.
Imeisha, figo imepona. TB imepona.
Imepona. Nilikuwa nafanya kazi ya nyumba, sasa nafanya kazi ya shule.
Amen.
Sifa na shukrani zimrudie Jehova.
Zirudie Mungu.
Bwana asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina ni Valentine Wanjiru, nimeokoka nampenda Kristo akiwa mwokozi wa maisha yangu.
Ndio.
Nilikuwa na shida ya mgongo, baada ya maombi nimepona. Tena nilikuwa na shida ya bleeding 10 years. Baada ya maombi nimepona.
10 years. Na imeisha kabisa.
Baada imeisha kabisa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Catherine, nimeokoka. Yesu ni Bwana. Nimesimama hapa kushukuru Mungu kwa yale amenitendea. 2013 niliahidiwa mtoto hapa. Nimekuwa na shida ya fibroid. Zilikuwa zinafanya hata ni bleed, naombewa hapa, ilikuwa inakuja off and on, lakini kupitia maombi nikapona. Alafu sasa vile nilipata hii mimba ya mtoto ilikuwa inataka kutoka kwa ikiwa na miezi 2, na nimekuwa na hiyo shida juu nilikuwa nimepoteza mimba zingine, lakini vile pastor aliniombea akaniambia hii Mungu ataishikilia na nitajifungua vizuri, na hakika Mungu ametenda, nilijifungua vizuri, sikuwa na shida yoyote.
Ndio. Pigia Yesu makofi mazuri.
Nainua jina la Mungu kwa sababu hata madaktari walikuwa wanasema vile mimba ilitoka hiyo ingine, nilikuwa nimeambiwa nisijaribu kupata mimba ingine kama sijafanyiwa operation kutolewa fibroid.
Aha.
Lakini nashukuru Mungu maana yeye ndiye alisema atanipatia mtoto na hakika alinipatia, sikufanyiwa operation, nilijifungua vizuri.
Ndio. Amen. Ndio.
Hata mahali nilikuwa naenda kliniki walikuwa naogopa sana wakiniambia ninafaa kufanyiwa operation kwa sababu kulikuwa na risk, nikijifungua normal nitakuwa na bleeding, kwa sababu hata hapa nimekuwa nikihudumiwa sana nikiambiwa hata uterus yangu iko weak, lakini Mungu ni mwaminifu.
Amesimama na wewe.
Nilijifungua vizuri, siku bleed, nilikuwa normal.
Amen. Ndio. Amen.
Hata yule nurse alinisaidia, aliniambia tuishie huyo Mungu Jesus Winner.
Amen.
Juu hata yeye alisema ni Mungu vile hata siku bleed.
Amen.
Nainua jina la Mungu sana, nasema ni asante, si kawaida. Hata sijui niseme nini, nasema Mungu ainuliwe, Mungu aabudiwe, sijui Mungu aishi.
Mungu apokee sifa zote. Apokee sifa zote.
Ni asante.
Sasa baada ya maombi, baraka ndio hiyo umepokea.
Ndio hii nimeshika, nasema ni asante kwa Mungu.
Amen.
Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Mtazamaji wangu, unaona mbele Mungu anatenda. Ningetaka sana niombe na wewe, lakini kabla sijaomba na wewe, na kualika hapa Jumanne na Jumatatu tuko na huduma, na tena Jumapili tuko na wakati mzuri ya kuombea watu ukombozi na uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika kanisa la Jesus Winner, tuko hapa Roysambu Flyover next TRM, Jumanne na Jumatano na Jumapili ukikuja, Mungu aenda kukubariki na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo naombea nchi yetu ya Kenya. Tumekataa mambo ya mioto katika shule zetu, tunaombea nchi ya Kenya. Tumekataa maroho ya maajali, tumekataa umwagikaji wa damu, tumekataa every premature death Baba, tumekataa every spirit of calamity in our country Baba, tunaifunga na tunaiharibu katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ukombozi, tunaomba baraka zako, tunaomba neema yako Baba ikashuka katika nchi ya Kenya Baba, ukatenda mema kwa sababu unaweza, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tunaamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.